Karibu mpenzi mtazamaji katika mfululizo wa vile vipindi vya Kwa Maslahi ya Taifa na Pascal Mayalla. Naitwa Pascal Mayalla na leo tunazungumza na Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba, na mambo ya nishati ni moja ya mambo muhimu mno kwa uchumi wa taifa lolote duniani na ni changamoto kubwa, na Tanzania ni nchi ambayo imepata bahati kwenye upande wa nishati. Tuna miradi mikubwa ya nishati zaidi ya ule mradi wa Julius Nyerere Hydroelectric Power. Pia tuna gesi Tanzania na kuna mradi mkubwa unakwenda kuanza wa LNG kuchakata ile gesi. Sasa mbele yangu ni Mheshimiwa Waziri wa Nishati, Mheshimiwa January Makamba. Labda kwa kuanzia tu, tuliwaona kule Dubai mmetikisa kidogo na mkawa mna ile kongamano la uwekezaji. Hebu tueleze kidogo tu kwanza Dubai hali ikoje, alafu tueleze hali ya nishati ikoje, alafu tuzungumze tunakwenda wapi kwenye swala zima la nishati. Karibu.
Labda niseme tu kwamba Expo ni maonyesho ya kidunia ambayo yanafanyika kila baada ya kipindi fulani katika mji fulani. Kwa mfano ya mwisho yalikuwa China, baadaye kwa Korea. Kwa hiyo ni maonyesho makubwa ya kimataifa ambayo nchi zinakutana katika mji mmoja kwa miaka miwili mfululizo kuonyesha fursa za kiuchumi, kiutamaduni, na jumuiya ya kimataifa inakutana pale kuweza kujua katika kila nchi kuna vitu gani. Kwa safari hii maonyesho yalikuwa yanaitwa Expo 2020 Dubai. Ya mwisho nadhani yalifanyika Korea, sina hakika, na yaliahirishwa kutokana na corona. Ilikuwa yafanyike mwaka 2020, sasa hivi yamefanyika mwaka huu. Na katika hayo maonyesho kila nchi ina siku yake. Kwa tarehe 26 ilikuwa ni siku, 26 mwezi wa pili ilikuwa ni siku ya Tanzania. Na kila siku ya nchi rais wa nchi hiyo anaenda kwenye National Day. Kabla ya sisi, kama si wiki kadhaa nyuma, ilikuwa ni siku ya Kenya na Rais Kenyatta alienda kule na ujumbe mkubwa wa wafanyabiashara wa Kenya na viongozi. Kwa hiyo tarehe 26 ilikuwa ni siku ya Tanzania na ujumbe wa serikali na wafanyabiashara na wasanii tulienda na kupokelewa na serikali ya Dubai, ambapo sasa dunia nzima ilikutana na kukusanyika na kusherehekea siku ya Tanzania na kutaka kujua kuhusu Tanzania. Kwa hiyo sisi kama sekta ya nishati tulitumia fursa hiyo pia kuandaa kongamano la nishati ambapo tulitaka kuionyesha dunia kuhusu fursa zilizopo za uwekezaji kwenye sekta yetu. Kama unafahamu, moja ya changamoto kubwa sana ya sekta yetu, hasa subsector ya umeme, sekta ndogo ya umeme, ni kuchelewa au uwekezaji usiotosheleza kwa miaka mingi, kwa sababu nchi yenye ukubwa kama wetu na inayokuwa kwa kasi ambayo nchi yetu inakuwa na kwa idadi ya watu, kuwa na megawati 1600 ni aibu kubwa. Au kuwa na mtandao wa usafirishaji umeme tulionao mdogo ni aibu. Kwa hiyo tulienda kuzungumza na wawekezaji wakubwa, watu wenye uwezo, wenye nia njema ya kuja kufanya kazi na sisi, na kwa upande wa umeme, lakini pia kwa mafuta na gesi. Na tukapata bahati kongamano letu likahudhuriwa na wawekezaji wengi wenye uwezo na wenye nia njema, na tukafanya mazungumzo karibu ya nusu siku, na tumepata interest kubwa sana ya watu wengi kuja nchini kwetu kuwekeza katika maeneo hayo.
Tukiachana na hiyo ya Dubai, ulifanya presentation kule.
Ndio.
Presentation yako ilihusu nini hasa?
Kwanza nilieleza hali halisi, unaita landscape, hali ya nishati nchini kwetu na historia tulipo na mwelekeo, na kuonyesha fursa zilizopo na kuonyesha dhamira yetu ya kuifanya nchi yetu kuwa kitovu kikubwa cha biashara ya nishati, kwa maana ya mafuta, gesi na umeme. Na presentation yetu ilipata mapokeo mazuri kwa sababu ilitoa uelewa mkubwa na mpana kuhusu fursa zilizopo.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri January Makamba kupata muda kuzungumza kwenye kipindi hiki cha Maslahi ya Taifa. Kipindi hiki cha Maslahi ya Taifa ni kipindi ambacho kinatokea kila mwezi na itafika mahali kitakuwa kinarushwa kila wiki, tukizungumzia jambo lolote ambalo lina maslahi makubwa kwa taifa, na nishati ni moja ya maeneo makubwa yenye maslahi kwa taifa. Wapenzi watazamaji, kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha leo cha Maslahi ya Taifa, tukijikita kwenye sekta ya nishati. Lakini kipindi kijacho tutamtafuta mkurugenzi mkuu wa TPDC kutupa maendeleo ya ile miradi ya gesi. Tutamtafuta mkurugenzi wa PURA kutuambia kazi za upstream na downstream zinakoje. Tutamtafuta mkurugenzi wa TIC kutuambia hali ya uwekezaji katika sekta ya umeme inakwendaje, na tutaendelea kuwatafuta akiweko mkurugenzi mkuu wa TANESCO kuona mwendo unaendaje, na tutakuwa tunazungumza na viongozi mbalimbali. Shukrani za pekee kwa mdhamini wa kipindi hiki ambaye hakutaka atajwe, lakini kipindi hiki, wapenzi watazamaji, kiko open kwa ajili ya udhamini wa taasisi nyingine zote ambazo zinataka maslahi ya taifa hili kumuunga mkono mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan katika kuiongoza Tanzania na kuitoa pale alipoikuta kuipeleka kule tunakotakiwa kwenda. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR na kwa niaba ya kipindi hiki, Pasco Mayalla, asanteni na kwaheri.